Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, Young Killer leo anazungumza. Ulisikia hivi karibuni Edu Boy akidai kwamba eti alimjua Bagdad kupitia Young Killer, kitu ambacho sio kweli. Young Killer anasema kwamba yeye ndiye alimleta Edu Boy kutoka kijijini kumleta mjini aje afanye mziki.
Yeah, ndio jamani,
Lakini pia tulizungumza na Young Killer kuhusiana na kauli ya Bagdad kwamba Young Killer ndo kichwa cha mwisho mwana bana, au zao la mwisho kabisa la hip hop ambalo yeye analiaminia.
ndio. Yeah,
Anasema toka Young Killer ametoka hakuna msanii mwingine tena wa hip hop ametoka.
ambaye na anafanya vizuri actually.
Mziki wetu umekuwa ukibadilika badilika mara kwa mara, tofauti na miziki mingine.
Hiyo inaweza ikawa ndo sababu ya kukutoa Young Killer kwenye hip hop na kukuleta kwenye Bongo Flava,
Haijanitoa, nadhani katika watu ambao wamebaki kwenye misingi kwa asilimia labda 80 nadhani nitakuwa ni mimi, kwa sababu mimi kila mwaka lazima nitoe hip hop na lazima nitoe mchanganyiko, kwa sababu nasikilizwa na watu tofauti tofauti. Wewe huwezi ukasikiliza Sinaga Swaga katika ubora wake ukaupenda ukaelewa, ila nikuwekea Toto Tundu utaelewa. Kwa hiyo sitaki niwakose watu wote, nitachana kuwaridhisha watu wangu ambao wanapenda hip hop, lakini pia kuna watu wengine ambao hawapendi hip hop sana na wanampenda Young Killer. Kwa hiyo lazima niwawekee kitu ambacho nao waweze kuridhika. So lazima nitaweka ngumu, nitaweka na nyepesi. Ndio huwa inakuwa hivyo.
na ndo inayokutoa wewe kwenye kuwa mwana hip hop halisi.
Wewe ndio unaonitoa, lakini mimi nabaki pale pale.
Si umeshatuchanganya huko kwenye Bongo Flava kwenye hip hop.
Nimekuchanganya wewe, lakini watu wengine yani wanaelewa.
Uona au kusikia hii kauli ya Bagdad akisema wewe ni zao la mwisho, kwanza ulijisikiaje? Lakini je, unaamini hakuna wana hip hop nyuma yako?
Wana hip hop nyuma yangu wapo wanaofanya vizuri, wengine wamepata nafasi na wengine hawajapata nafasi. Na sio kwamba hakuna, labda mimi ndo nilikuwa wa mwisho, lakini tukienda na tafsiri yake pia inaweza ikawa sio mbaya, kwa sababu aidha kuna vigezo alivyozingatia na research aliyoifanya akagundua hilo, kwa sababu Bagdad kwanza kabisa mbali tu na kuwa kwanza ni msanii wa hip hop, ni MC, ni rapper, pia ni mtangazaji, sio pia ni mdau. Kwa mpaka amefikia hatua kusema hiyo, kuna vitu anaweza akawa ameviona na akabidi ya present hivyo. Lakini mimi niseme tu nashukuru kwa sababu kwanza kabisa katambua mchango wangu na ametambua pia uwepo wangu, na sio kwamba amesema hivyo kwa ubaya, labda kwa kejeli, labda watu wengine wapo, watu wanafanya hip hop wapo, lakini labda anaweza akawa ameona labda uwezo unaweza ukawa ni mkubwa zaidi ya wale, au anaweza akawa ameona kuna vitu vinavyomridhisha zaidi ya wale ambao wametoka baada ya mimi kuwa nimeshatoka. So tukienda na tafsiri yake pia sio mbaya, lakini tunahitaji pia kupata wana hip hop. Labda tu nitoe msukumo kwa wana hip hop. Ni muda sasa wa kuweza kupigania nafasi zetu, kuokoa mziki wetu wa rap, na tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuhakikisha tunajikomboa na kukomboa pia mziki wetu wa hip hop, kwa sababu hip hop ni utamaduni. So tunavyoukomboa tunakuwa tunakomboa utamaduni wetu pia. Kwanza kabisa ambacho watu inabidi wakifahamu, Edu Boy mimi ndo nilomuinspire na mimi ndo nilomtoa shule kumleta Dar es Salaam kuja kufanya mziki. Kwa hiyo kila mtu ujue saizi ni uhuru wa kuongea. Tuna uhuru wa kuongea kila mtu anachojisikia. Kwa hiyo na yeye labda ana kitu alichokiona anaweza,
Leo hii yeye ndo kafanya wewe unafahamika au Bagdad anakufahamu? Mtu uliyemtoa shule ukamleta kwamba afanye muziki.
si yeye ndo alosema. Sasa mimi nitafanyaje?
Ndio na mimi nakwambia kwamba yeye anasema wewe Bagdad alikufahamu kupitia yeye.
Akitokea bro hapa akasema wewe umefahamu kupitia yeye, mimi siwezi nikapinga, kwa sababu yeye ndo kasema, huwezi jua na maana gani na nini alichokiona mpaka akapresent hivyo. Lakini mimi
Kwenye ukweli katika historia wewe
naamini Watanzania wote na wadau wote katika mziki wamenijua kupitia kazi yangu.
Bagdad, wewe na Bagdad mmejuana kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana.
Kipindi hicho ulikuwa tayari umeshajuana na Edu?
Edu Boy nimesoma naye shuleni.
Maana yangu ni kwamba wakati wewe unafahamiana na Bagdad.
Sipendi kumzungumzia Edu Boy kwenye interview yangu.
I don't care what the haters gonna say, take everything I repair, just wanna to see you okay. Anyway, mwenyewe mzazi ndo nimeshazama, fanafiki midomo wazi, milima imekutana, vile tukishikana mabusu tunapigana.